Uliopita mlifungwa idadi nyingi sana, na kama nakumbuka kwenye moja ya interview uliongea kwamba mwalimu wa Simba Musa Hassan Mgosi anafahamu uwezo wako. Leo kikosi chako kimeweza kupata sare, yale maneno vipi, yanaimarika katika mchezo wa leo?
Kwanza niwapongeze Simba kwa sababu wamepata draw na sisi. Sisi hatujafungwa wala hatujaruhusu goli tangu ligi imeanza, lakini nje kumekuwa kuna maneno mengi kwamba wanasema tumecheza na timu rahisi ndio maana hatujafungwa hivyo. Kwa hiyo tunataka kuleta mapinduzi kwenye football ya wanawake. Leo umeona mara mwisho tumefungwa goli 5-1. Leo tumekuja hapa kwenye uwanja wa Simba, tuko ugenini, tumeweza kulazimisha sare, imepatikana. Mimi nashukuru Mungu, nashukuru wachezaji wangu wamepambana, wamefanya kile ambacho nimewaelekeza. Hatimaye tumeweza kuzuia kutokufungwa. Mechi imeisha sare. Kwangu mimi ni fair result. Napongeza Simba na Yanga Princess pia kwa kucheza mchezo mzuri. Naamini game nyingine italeta watu wengi zaidi kuona kwamba soka la wanawake linakuwa.
Kiufundi zaidi nadhani wapi ulisababisha mpaka ukapata alama moja?
Mimi nafikiri kuna tofauti kati ya kuwa na wachezaji wazuri na kuwa na timu nzuri. Timu nzuri inatengenezwa. Last season sikuwa na timu muda mrefu, nilikuwa na majukumu ya national team. Nimekuja msimu huu nimeamua kutengeneza timu. Kila mtu ameona kwamba tunashuhudia dabi ya ukweli ambayo ina upinzani, ndio kilichotokea leo. Kwa hiyo naamini kwamba nilichokuwa nakifundisha mazoezini kwa 80% tumefanikiwa. Mechi imesha draw. Asante.